Mungu ndio ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alihusia nyumati zilizopita na umma wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Usia pekee ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alihusia nyumati zilizopita na umati huu wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tuchukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema mbalimbali ambazo kwamba ametuneemesha. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa tutaamua tukakaa kuzihesabu neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha mimi na wewe, huwezi kudhibiti neema hizo. Moja ya neema hiyo ni al-Islam. Sisi tuna neema kubwa ambayo ni Uislamu, neema ambayo kwamba baadhi ya mitume waliitaka kwa watu wa karibu, lakini ilishindikana. Nabii Allah Nuhu alayhi salam alitamani kijana chake awe ni katika umati wake, awe ni katika Waislamu, lakini ilishindikana. Pale alipomwambia ya bunayya arkam ma'ana, ewe kijana changu panda pamoja na sisi. Kijana yule alimwambia Nabii Allah Nuhu alayhi salam, saawi ila jabalin ya'simuni min alma, nitakwea kilima kile kitanikinga na maji. Nabii Allah Nuh kwa ile huruma ya mzazi kwa mwanae akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi inna bani min ahli, ewe Mola wangu mlezi, hakika kijana wangu ni katika watu wangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Allah Nabii Allah Nuh alayhi salam, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salihin, hakika huyo si katika watu wako, hakika huyo ni amali ambayo si njema. Kwa hiyo utaona Mtume Nuh ni katika ulul azmi, lakini ilishindikana mwanaye kipenzi kuwa katika Waislamu. Lakini kubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitamani ammi yake ambaye kwamba alikuwa akimlinda kutokana na maudhi ya Makuraish, Abu Talib. Abu Talib anakufa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika sakratul maut. Mtume anamwambia shahadia, qul la ilaha illa Allah ya ammi, qul la ilaha illa Allah ya ammi. Ilishindikana, anakufa Abu Talib hali ya kuwa si Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la astaghfiranna laka ma dumtu lam unha an, nitakuombea msamaha muda wa kuwa sijakatazwa. Ndio inashuka aya, wama kana linnabiyyi walladhina amanu ma'ahu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di an tabayyana lahum annahum min ashabil jahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ilishindikana ammi yake Abu Talib kuwa katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna neema kubwa. Mpaka Al-Abbas ibn Abdul Muttalib akimwambia Mtume Muhammad, ma aghnaita an ammik kana yahutuka wa yaghdabu lak, anamwambia hukumfaa chochote wewe ammi yako Mtume Muhammad, kana yahutuka wa yaghdabu lak, ammi yako Abu Talib alikuwa anakulinda na kukinga na anakasirika kwa sababu yako Mtume Muhammad. Ilishindikana. Kwa hiyo sisi tuna fursa kubwa ya kuwa Waislamu. Kwa taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuishi na maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa katika suratu Al-Ibrahim aya 5. Fayaqulu al-Mawla Subhanahu wa Ta'ala wa huwa asdaqul qailin, kama qala fi qawlihi wa man asdaqu min Allah qila ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العظيم. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimsimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na Nabii Musa alayhi salam, akimwambia walaqad arsalna Musa biayatina, hakika tulimtuma Mtume Musa pamoja na miujiza yetu, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, kwamba watoe umati wako katika uovu wapeleke katika kheri. Wadhakkiruhum biayamillah, ujumbe utakuwa hapo, wadhakkiruhum biayamillah, Inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Wakumbushe ummati wako kutumia masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay wadhakirhum bima fi ayyamillah, wakumbushe kwa kutumia yale ambayo yapo katika masiku. Ndugu zangu, masiku hayafanani. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Katika mwaka mzima kuna miezi minne mitukufu. Inna indatallahi inna indata shuhuri indallah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Kuna miezi minne mitukufu: Dhulqa'da, Dhulhijja, Rajab na Muharram. Miezi ni mitukufu, Allah subhanahu wa ta'ala amechagua hivyo. Lakini katika mwaka mzima kuna masiku matukufu. Kuna Ashar Dhulhijja, kuna Yaumun Nahar, kuna siku ya Eid, kuna masiku mbalimbali katika mwaka mzima Allah subhanahu wa ta'ala ameyapa utukufu. Kuna Yaumul Jumaa sayyidul ayyam. Allah subhanahu wa ta'ala amechagua masiku hayo kuyapa utukufu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lillahi fi ayami dahri nafahati fata'arradu laha fala'alla ahadukum an tusibahu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Kuhusiana na masiku ayyam, wadhakiruhum bi ayyamillah. Katika masiku Allah subhanahu wa ta'ala ana nafahati, manake ana vipawa Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'arradhu laha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema viendeeni hivyo vipawa, vikimbilieni hivyo vipawa ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavitoa. Fala'alla ahadakum an tusibahu nafhatun fala yashqa ba'daha abada, huenda mmoja wenu ikampata yeye nafha, ata, kipawa, vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavitoa katika hayo masiku, asipate tabu mtu huyo milele. Kwa ndugu zangu, tumemaliza mwezi wa Rajab. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba una matukio mbalimbali. Lakini katika haya masiku kuna masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaita ni masiku ya nuksi. Walaqad arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir, wa arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir. Allah subhanahu wa ta'ala hapa alikuwa anaelezea watu wa Ad, aliwapelekea upepo wa baridi wenye kuangamiza katika siku ya nuksi. Kwa hiyo kuna masiku ya yaumu nahsi, kuna masiku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia nuksi katika masiku hayo. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Lakini kwa kutumia haya masiku Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu wa peponi, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kulu washrabu, kunyweni na mnywe, kuleni na mnywe, bima aslaftum, kwa sababu yale yote ambayo kwamba mmeyatanguliza, fil ayyamil khaliya, katika masiku yaliyopita, ai masiku ya duniani. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Kwa hiyo watu wa peponi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao watanufaika kupitia masiku. Kwa hiyo wadhakiruhum bi ayyamillah, tutumieni masiku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uhai ndani yake katika swala zima la kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Pia watu wa motoni kwa kutumia haya masiku, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akiwasimulia, wa hum yasrikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelezea watu wa motoni, wa hum yastarikhuna fiha, hali ya kuwa watu wa motoni wanapiga kelele ndani ya moto jahannam, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola wetu mlezi tutoe ili tufanye amali zilizokuwa njema, ghaira alladhi kunna na'mal, zilizokuwa zile ambazo kwamba tulikuwa tunazifanya. Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Hivi taubikh, hivi Hatujakupeni umri ambao atakumbuka katika umri ule ambaye atakumbuka. Wajaakumun nadhir, hajakujieni mwonyaji. Fadhuku fama lidhalimina min nasir, basi onjeni adhabu ya jahannam, hawana wadhalimu yoyote kuwa nusuru. Kwa hiyo utaona ndani ya masiku kuna faida. Kwa hiyo tutumieni masiku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikisha kuishi katika Shaaban. Shaaban tujitengeneze kuelekea Ramadhan. Shaaban ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka matukio mbalimbali. Tutaelezea katika khutba ya pili namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mwezi wa Shaaban matukio mbalimbali na vipi tujiandae katika kuelendea swala zima au mwezi mzima wa Ramadhan. Fayaqulu al-mawla wa huwa asdaqul qailin, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyami llah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri wal ayati al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwahusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika dini, tumepata fursa kubwa ya masiku, tuna uhai, watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mamlaka makubwa katika hii dunia, ikiwemo bwana mkubwa Umar ibn Abdul Aziz. Ana maneno yake anasema, ma nadamtu ala shay'in nadmi ala yawmin gharabat fihi shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali wadhakirhum bi ayyamillah. Tutumieni fursa ndugu zangu ya mwezi huu wa Rajab unakwisha, tunaingia mwezi mtukufu wa Shaaban katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu anasema, ma nadamtu ala shay'in, sijawahi kujutia jambo lolote. Nadmi ala yaumin gharabat fihi shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali, sijawahi kujutia jambo lolote. Majuto yangu yapo katika siku ambayo gharabat shamsuhu, limezama jua lake, naqasa fihi ajali, imepungua umri wangu wa kuishi umepungua katika siku hiyo, wa lam yazid fihi amali, na haijazidi katika siku hiyo amali yangu. Kwa hiyo tunaweza kuchukua mazoezi ya kuendea masiku haya Shaaban kwa ajili ya kujiandaa na swala zima la Ramadhani. Bwana mkubwa Hasan al-Basri pia na maneno yake mazuri, anasema innama anta ayyamun ma'duda fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, hakika si vinginevyo mimi na wewe ni masiku yenye kuhesabika, miaka 20, 30, 40, 50. Fa idha dhahaba yawmun, ikiondoka siku moja, dhahaba ba'duk, sehemu yako ya uhai inaondoka. Kwa hiyo tutumieni masiku haya kwa ajili ya kufika salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manaqib ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Shaaban ni mwezi ambao kwamba ndio ilifaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwaka wa pili wa Hijra. Mwezi huu ndio ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha faradhi ya Ramadhani katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Shaaban katika mwaka wa pili wa Hijra. Lakini katika mwezi wa Shaaban ilikuwa ndio tahwilul qibla. Kabla ya kuwa kibla ni Masjidul Haram, kibla ilikuwa ni Masjid al-Aqsa Palestine. Kibla kilibadilishwa baada ya kuwa Uislamu mwaka mmoja na miezi 6 wanaelekea Baitul Muqaddas. Ndio kashuka aya qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Aya hii ilishuka katika mwezi wa Shaaban. Waislamu baada ya kuwa mwaka mmoja na miezi 6 wakielekea Palestine Baitul Muqaddas, baada ya aya hii ndio Waislamu wakaelekea Masjidul Haram. Lakini katika mwezi wa Shaaban ndio kuna ile rafu al-amal sanawi, kuna kupandishwa amali za mwaka mzima.
Kupandishwa amali huko kwa namna tatu, ndugu zangu katika dini. Kuna raf'un yaumiyun, kuna raf'un usbu'iyun, kuna raf'un sanawiyun. Kuna kupandishwa amali kwa siku, kila siku baada ya swala alfajiri na swala al-asr, amali zetu ambazo kwamba tunazifanya nzuri na mbaya zinapandishwa kupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna raf'un usbu'iyun, kuna kupandishwa amali katika wiki, siku ya Alhamis, amali zote ambazo kwamba tumezifanya wiki nzima zinapandishwa kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Alhamis, alipoulizwa akasema ni siku ambayo kwamba amali zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna amalun sanawiyun, kuna raf'un sanawiyun, kuna kupandishwa amali za mwaka mzima, ni mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tutumieni mwezi wa Shaaban katika kutenda kheri. Mwezi wa Shaaban sio mwezi wa kuvunja jungu, ni mwezi wa kujiandaa. Salafu saleh walikuwa miezi 6 nyuma wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayubalighahum Ramadhana, awafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya hapo miezi 5 wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie funga zao. Kwa hiyo wadhakiruhum bi ayyamillah, tuyatumieni masiku ya Shaaban ndugu zangu katika dini, katika kuelekea vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli. Dunia imechafuka na maasi kiasi kwamba mtu kutenda maasi anaona kitu cha kawaida tu, mioyo ishakuwa meusi, kama anavyosema Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, inna sawad al-qalbi min adh-dhunub wa alamatu sawad al-qalbi alla tajida min adh-dhunubi mafza'a wala li ta'ati mawqi'a wala lil maw'izati manja'a. Mioyo imekuwa meusi kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna sawad al-qalbi min adh-dhunub. Imam Al-Ghazali anasema hakika weusi wa moyo unatokana na madhambi. Wa alamatu sawadi alqalbi, na alama kubwa ya weusi wa moyo antaja alla tajida min adh-dhunubi mafza, ni kutokuhisi wakati unafanya dhambi una hofu. Ukiona wakati huo unamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, unavunja jungu, yani unafanya maasi kusudi mwezi wa Ramadhani wewe uko huru, huwezi tena kufanya maasi. Ukifanya hivyo ujue kwamba moyo wako ushakuwa mweusi. Jambo la pili, wa alla tajida min adh-dhunubi mafza'a wala li ta'ati mawqi'a, wala huna matarajio ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu ambaye kwamba yupo katika maasi, lakini siku moja anajua kwamba anaahidi kwamba nitakuja kuacha maasi kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajipa tu matumaini kwamba muda upo, muda upo, au sijawafikishwa. Hapana, taufiki inatafutwa ndugu zangu katika dini. Inna shu'ma dhunubi yurithu al-hirman wa yuqibu al-khidlan. Hakika shombo ya madhambi inasababisha kunyimwa taufiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inasababisha kukoteshwa nusura na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tutumieni fursa hii, wadhakiruhum bi ayyamillah. Tutumieni fursa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ya uhai, ametupa fursa kubwa kabisa adhimu ya Uislamu katika kwenda salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia matukio ambayo kwamba yametokea katika mwezi mtukufu wa Shaaban ni vita ya Banu Mustaliq, Ghazwat Bani al-Mustaliq. Vita hivi ndivyo ambavyo kwamba Mama Aisha radhiallahu anha alisingiziwa uzinifu na Safwan ibn Mu'attal as-Sulami, vilitokea katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo utaona ni mwezi ambao kwamba una matukio mengi. Moja ya matukio pia yaliyotokea ni Ghazwatul Badri as-Sughra, pia ilitokea katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo ndugu zangu katika dini, wadhakiruhum bi ayyamillah ndio ujumbe. Tutumieni fursa ule ukarimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan uanze kujidhihirisha katika hii Shaaban, na pia mwezi wa Ramadhan ukiisha tuendelee na ukarimu ule, tuweni kama wale Ansar walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Tuweni kama watu hawa maansar, watu wa Madina ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliosifia hubbul ansar min al-iman, au katika riwaya nyingine alamatul imani hubbul ansar wa alamatul nifaqi bughdul ansar. Alama kubwa ya imani ni kuwapenda watu wa Madina, lakini miongoni mwa alama ya unafiki ni kuwachukia watu wa Madina.
Kwa nini watu wa Madina wafikie katika hatua hii? Tuishi vipi katika mwezi mtukufu wa Shaaban? Tunamalizia khutba. Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, na wale ambao kwamba wamefanya makazi Madina kabla ya Muhajirin, yuhibbuna man hajara ilayhim. Jambo la kwanza walikuwa na mapenzi, ndugu zangu. Ansar mpaka kuwafikia kuwa ni kuwapenda ni katika imani, alama kubwa ya imani kuwapenda watu wa Madina, walikuwa na mapenzi baina yao. Kwa hiyo tupendane katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Yale mapenzi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yaanze mwezi mtukufu wa Shaaban. Ile mialiko ianze mwezi huu wa Shaaban. Ile misaada ya kupeana ianze mwezi huu wa Shaaban ambao tutauanza hapo hivi punde. Jambo la kwanza alikuwa na mapenzi. Moja jambo ambalo kwamba linajenga mapenzi, ndugu yangu Muislamu, ni kupeana salamu. Afshu salama bainakum, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peaneni salamu. Lakini jambo jingine, kumuita mtu jina ambalo kwamba analipenda. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kuitana majina ya kijinga. Wala tanabazu bil alqab, msiitane majina ya kijinga kijinga, msipachikane majina ya ovyo ovyo. Huyo sio mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, walikuwa na khuluul qalb. Ansar, watu wa Madina, walikuwa mioyo yao ni mitupu. Wala yajiduna fi sudirihim hajatan mimma utu, hawana katika nyoyo zao kinyongo, hawana hasad kwa vile ambavyo kwamba wamepewa watu wa Muhajirin, hawana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje kule siku ya Kiyama? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Walikuwa na salimu sadri, siku ambayo kwamba haitomfaa mtu mali wala watoto isipokuwa yule ambaye kwamba amemwendea Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa na moyo uliosalimika, salimu min riya, salimu min alkibri, salimu min alnifaqi, salimu min alhasadi, salimu min alhiqdi. Moyo usalimike, au na hasadi na mtu. Ukiona ndugu yako ambaye kwamba umesoma naye, umekuwa naye, amefanikiwa, wewe hujafanikiwa, usihisi chochote katika moyo. Mmesoma pamoja, level moja, mwenzako ana kazi nzuri, wewe huna. Ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Usiwe na kibri. Salimul qalbi ndio ambayo kwamba itatufaa siku ya kiyama, ndugu zangu katika dini. Usiwe na hasad, usiwe na kibri, usiwe mnafiki, usiwe na hikdi. Almu'minu laysa bihaqud. Katika kuiendea Ramadhani, muumini si mtu kuweka mafundo. Katika kuiendea Ramadhani tuishi hivyo ndugu zangu katika dini. Almu'minu laysa bihaqud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muumini si mtu wa kuweka mafundo. Kwa hiyo tuende katika mwezi mtukufu wa Shaaban hali ya kuwa tuna salimu sadri, nyoyo yetu ni mitupu, huna kinyongo na mtu, huchukii neema ya mtu, huna ugomvi na mtu katika kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika dini, ya kusemwa ni mengi, kwa Ijumaa hii itoshe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karmin 'azim. Fafarij 'anna Allahumma rabbana ma nahnu fihi bisirri asrar bismillahir rahmanir rahim. Warda Allahumma 'an sahabati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa jami' sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim ila yawmiddin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum wad'uhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.